Ndio mwanzo wa kula mbegu. Tulikula mbegu sisi, mbegu za matunda, yani mbegu. Tulikula mbegu. Tulikula maboflo hayo. Sasa ndio mwanzo wa kula boflo kweli kweli. Tulikuwa tunakulaga kipindi kile siku 4, tulikuwa tunakula mpaka siku 15 hujala. Nilikonda. Picha zangu ukiziona sema hivi ndio mimi. Huwezi kunijua kama ni mimi. Lakini Bwana akanambia, nilitembea kwa miguu. Nilikuwa natembea kwa miguu umbali wa kilomita 20 kwenda, kilomita 20 kurudi. Kila siku natembea kilomita zaidi ya 40 per day. Naenda wapi? Kushuhudia. Mungu ananiambia tafuta kondoo zangu. Wako wapi leo? Leo wako huku. Napata wamama wawili wana maombi. Bwana akanijia akaniambia, sitakuacha wala kukupungukia. Mimi niko pamoja na wewe. Wakati wananisemesha niko pamoja. Familia wamechoka kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Nikapitia kipindi kigumu sana cha maisha. Nikasema sawa. Na vijana wangu hawa tukapita kipindi kigumu sana. Hakuna hata shilingi 100 ya kuchota maji. Ile ndoo ya maji kwa jirani shilingi 50. Maana ndani maji yamekatwa. Maji, bili ya maji utalipa wapi? Una hela huna. Choo zinanuka ndani, hakuna maji. Hela hakuna. Kila mahali pamefunga. Kwa hiyo ukipata shilingi 500 unaambia sasa hii 100 nunua sabuni. Sabuni nenda kanunue kipande, vile vipande vile vya sabuni za Dodoma, za Kigoma, kipande cha 100 ndio utaogea, utaoshea vyombo hicho. Ikafika mahali hata vyombo havipo vya kuoshwa kwa sababu cha kupika hakuna. Ndio tukaanza kununua. Sasa tunanunua ndazi la 300. Nampa kijana anakula dada zake, wanakunywa maji. Zinapita siku 4 siku 5, hamna anayekula. Unatamani kula mpaka nyasi. Njaa. Kisa nimekataa utaratibu wa watu. Na wakati huo katikati hapo alinuka tajiri mmoja. Alikuja na hela nyingi sana, akanipa hela nyingi. Akaniambia, akanunulia speaker za injili hizi hapa. Akamkabidhi kijana wangu, ndio alikuwa anazicontrol hizo speaker. Viti vikanunuliwa, hivi viti vya makongamano na kununulia mimi. Akanunua na viwanja viwili, kimoja cha milioni 5, kimoja cha milioni 4. Pale kwa kina Kabalo. Kicha huku kilikuwa cha milioni 5, kingine cha milioni 4. Hapa tutajenga nyumba, hapa utajenga kanisa, kituo chako cha maombi. Hata kama wewe sio mchungaji, lazima uwe na kituo. Watu waje kuomba. Si sio? Nikasema sawa. Kumbuka niko sasa kwenye zile adhabu ya kumtumikia Mungu, ndo nimekataa masharti ya watu. Kaambia sasa mimi nitakufanya kuwa tajiri. Nitakupa hela. Kesho tuonane Mwanza Hoteli. Kwanza nipe namba yako ya simu. Nikamtajia, akanitumia 100,000 muda huo huo. Yaani kuiona laki. Laki. Hiyo ni mwaka 2016. Yaani kuiona laki. Sema nilifurahi. 100,000. Mungu, kumbe bado uko na mimi. Unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Usiku narudi nyumbani, Bwana akaniambia, yule baba leo anakuja. Yaani kesho sasa, ilikuwa ni usiku saa 8. Bwana akaniamsha, akaniambia amka. Nikakaa. Nikamwambia Bwana kuna nini? Akaniambia yule ndugu nataka leo nikupe habari zake. Kwani uliniuliza? Alipokupa hizo fedha uliniuliza? Nikamwambia Mungu sikukuuliza. Si ulitia mfukoni ile 100,000 na viwanja ukatia mfukoni ndio, na spika ukachukua ndio. Hukuniuliza hizi? Nikamwambia Mungu sikukuuliza. Sasa nataka nikupe habari zake. Kwa sababu gani? Tumeingia gharama kukupata, hatuwezi kukupoteza. Mbingu zinaniambia hatuwezi kukupoteza kirahisi. Sasa alichokifanya tu ile malaika alifungua kama mtu anafungua pazia. Usiku wa manane hiyo kafunguliwa hivi. Nikaona maono ya huko. Shimo refu. Yule baba anawabatiza watu kwenye shimo la giza. Linaenda mpaka kuzimu. Refu kama kisima kirefu, ni umbali hauonekani. Anawabatiza watu. Yeye ndiye alikuwa anapokea watu. Wewe mama njoo. Haya. Vua viatu, ingia humo. Kwa hiyo mle unaingia kwa kudumbukia, vu kwenye shimo, unabatizwa. Ukitoka umebatizwa. Akasema amejua kuwa nimekuonyesha haya maono leo. Si unaelewa alichosema? Malaika wa Bwana ananiambia hivi, huyo ndugu yuko Kisumu sasa hivi, ila kesho saa 3 kamili atakuwa hapa, kwa sababu amejua kuwa nimekuonyesha wewe haya maono. Nacheza na mbingu wewe.
Kwa hiyo amejua? Akasema ndio, amejua. Yale maono yakafungwa, malaika akaondoka. Kwa hiyo nifanyeje? Namuuliza Roho Mtakatifu. Kabisa, umeona maono? Ndio. Sasa rudisha vitu vyake vyote. Vyote rudisha. Maana leo anakuja kukusainisha mkataba. Saa 3 kamili Noah ikaingia nyeupe. Kashuka na watu wanne. Amebadilisha na kuvaa nguo ndefu mpaka ndevu, hanyoagi ndevu. Siko mpaka hapa. Kanaambia, haya wote kwenye nyumba ya sehemu ya wengine kwenye maombi, wote wote wote. Njoo kwenye maombi. Sasa ninajua kila kitu. Anaambia, mimi najua kila kitu. Hapa ni mwepesi kweli. Hizi karatasi 5. Soma hizi karatasi, ukilizika jaza. Nikazipitia ya kwanza na ya mwisho. Sikusoma zingine. Nikasoma juu, nikasoma na mwisho. Nikasema siwezi kusaini. Nilijua tu. Nilijua. Mimi nilijua tu. Nilijua tu. Nimeingia gharama nyingi kupeleka watu wako shule. Nimekununulia kila kitu. Nikamwambia, maana wakati nasubiri nienda kwa mwenyekiti wa mtaa. Nikamwambia, mzee, mimi ni mtumishi, nafikiri unanifahamu. Akasema ndio. Sasa huyu kuna mtu ananifadhili fedha na anatunza familia yangu na watu wangu nawasomesha mpaka gari inarejea watu wangu nyumbani. Sasa huyu ndugu bwana, mimi Mungu amenizuia nisipokee vitu vyake. Hivi vitu ambavyo amenipa naomba nikuvikabidhi kwako. Akija tu mkabidhi kisheria. Japo yale aje nikabidhi kisheria. Kuna maana gani? Nikamwambia hizi hapa hati za viwanja mbili. Kiwanja kimoja cha milioni 5, kingine cha milioni 4,500,000, kuna speaker, kuna vyombo hivi, kuna viti, kuna kila kitu na nyumba amelipa yeye kodi. Mimi bana siwezi. Akasema sawa tumsubiri. Niambia Mungu ameniambia leo anakuja. Kwa alipokuja nikamwambia mambo yote yako kwa mwenyekiti. Twende kule. Kwa mwenyekiti kuna nini? Kuna nini? Mimi siwezi kwenda kwa mwenyekiti. Nikamwambia anataka nimkabidhi vitu vyako kisheria. Maana najua atanigeuka. Kwa hiyo nikajiwahi mapema na risiti zote, sikupoteza hata risiti ya mic. Zote risiti zote za vyombo nilikuwa nazo. Hizi hapa. Yule jamaa akakataa kwenda kwa mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, nikampigia simu, mwenyekiti njoo. Mwenyekiti akaja na jopo lake la wajumbe. Na yeye akaacha jopo lake. Kwa nini? Nikamwambia nakabidhi vitu vya watu. Huyu kijana mjinga sana. Huyu mjinga amepata mtu. Mimi ni mfadhili. Nafadhili wachungaji wengi sana. Nawapa hela ili ahubiri injili. Amekataa. Nikamwambia sitaki vitu vyako. Na leo hii naondoka kwa nyumba yako, ila sijui pa kwenda, ila naondoka leo hii. Tukamkabidhi na katisha kwa ufupi, niliondoka saa 8 mchana jua kali na watoto wangu. Na mabegi, mabegi sio ya kuvuta. Wangapi wanajua shangazi kaja? Tuliondoka na shangazi kaja. Kwa aibu, wa mama wana aibu sana. Mama akasemaje? Sasa wewe nenda unakoenda. Sisi twende kwa nani? Kwa wifi. Dada yangu sasa ananifuata. Nikamwambia na watoto, hey, twende kule. Ndio mwanzo wa kula mbegu. Tulikula mbegu sisi, mbegu za matunda, yani mbegu. Tulikula mbegu. Tulikula maboflo hayo. Sasa ndio mwanzo wa kula boflo kweli kweli. Tulikuwa tunakulaga kipindi kile mara siku 4, tulikuwa tunakula mpaka siku 15 hujala. Nilikonda. Picha zangu ukiziona sema hivi ndio mimi. Huwezi kunijua kama ni mimi. Lakini Bwana akanambia, nilitembea kwa miguu. Nilikuwa natembea kwa miguu umbali wa kilomita 20 kwenda, kilomita 20 kurudi. Kila siku natembea kilomita zaidi ya 40 per day. Naenda wapi? Kushuhudia. Mungu ananiambia tafuta kondoo zangu. Wako wapi leo? Leo wako huku. Napata wamama wawili wana maombi. Twende kwingine nikuonyeshe, ndio ile Maombolezo sura 4. Leo wengine wako kule. Tembea leo uende kule. Napelekwa na roho kule. Nikifika nakuta watu wanaomba. Tulikuwa tunaomba Mungu atupe majibu, atuinulie mtu. Sisi tumejitenga kanisani, tumefukuzwa. Tulikuwa tunaomba, tukaona maono juu ya mchungaji, mchungaji ni mzinzi. Mchungaji alipogundua tumeona akatufukuza. Tupe mwelekeo. Ndio ikawa hivyo. Ndio ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio mwanzo wa kupita kwenye hayo mateso mazito na kukataa uaskofu na heshima. Bwana akanijia akaniambia, sitakuacha wala kukupungukia. Mimi niko pamoja na wewe. Wakati wananisemesha niko pamoja. Familia wamechoka kuvumilia. Mama ananiambia turudishe Dar es Salaam. Turudishe Dar es Salaam.
Nasikia we baba, huyo Mungu mimi sasa hivi simsikii. Mturudishe da. Mama alipita mapito magumu, akashindwa kuyastahimili. Akasema sisi tupumzike, Mungu akitengeneza njia tutarudi. Nikiwa napita kushuhudia na maombi, nikakutana na Samson kule Ilemela. Ndio Mungu akamuinua mke wake akaanza kutulisha. Siku ya kwanza anabeba unga na mkaa na mafuta ya kula. Anatusindikiza, anabeba kimfuko. Nikasema nini? Ana nini huyu kimfuko? Kina nini? Mtumishi, leo nataka nikapajue kwako na mke wake. Twende. Mke wake, mume wake naye ana agano la kitumishi lakini hajaelewa sana kumtumikia Mungu kukoje. Sasa mke wake anampenda Mungu kweli. Sasa amebeba kale ni mkanga samaki kule Ilemela karibu na Radio Free Africa. Ndio kumbe anakaunga kilo moja, ana vidagaa na akamafuta kakula kidogo na mkaa. Na alipofika pale tukafika nyumbani ni hapo tukaingia. Akakuta sebule haina mtu. Nyumba ni kubwa, ukifanya inafanya ule mwangwi. Tunajua nyumba ya maskini. Unakaa nyumba kubwa lakini haina vitu. Kochi ni moja. Naona jiko kubwa lakini jeupe halina chochote. Mende ndio wanatafuta chakula, hamna chakula. Akasema ndio nyumbani. Mama akafika akaanza kulia machozi na yule mume wake wakalia machozi. Nikasema, nikamwambia mama mpaka nimfuate chumbani hawezi kuja hapa. Ndio nikafuata chumbani nikamfuata mama. Tumepata wageni wile wana kamfuko. Sijajua kama nafikiri ni kwetu maana wametoka, tumetoka nao kule. Wana kamfuko. Wana kamfuko. Nikamwambia basi mama akasema basi ngoja tujitahidi nitoke. Amepungua, amekonda. Bwana tusaidie. Nakumbuka hayo mateso. Alafu leo nani atakayenizuia nisiseme alichoniambia Mungu? Nani atanizuia? Mama akatoka na watoto wake wakatoka, tukaja sebuleni. Yule mama alipomwona mama akapiga yowe, akaanza kunena kwa lugha, kulia kilio, akalia. Akamkumbatia mama akalia sana. Akamchukua mama wakaenda jikoni, wakawasha jiko la mkaa, akatia mkaa mwenyewe jikoni. Vyombo viko wapi? Vya kutafuta viko kwenye mifuko. Hatuna cha kupika, vishaweka vyombo kwenye mfuko, kwenye madiaba. Funua diaba nafikiri lina maji, kumbe lina vyombo visharundikwa mle. Ndio akaanza kuandaa chakula. Yule mama yule aliyenitoa kule, mama Samson, ndio akapika. Mama hana nguvu za kupika chakula. Kwa chakula kalivyoiva, kwa mara ya kwanza naona ugali baada ya miezi mingi. Ugali naona sura nimeshausahau. Ugali unafananaje? Ukatengwa mezani. Unanukia vizuri. Na zile dagaa zinanukia vizuri. Nasema sasa, Mungu nakushukuru kunipa chakula. Nakushukuru kunipa chakula. Hatujala hapo. Watoto wakapelekwa kule jikoni kwenda kula. Kalieni kule, mimi nikakaa hapa. Nikasema mkishaondoka nyie mimi ndio nitakula. Hapa sitaweza kula. Paka walipoaga ndio mimi nikaenda kula. Ili nile nikiwa peke yangu. Kwa sababu sijui speed nitakayokula. Ile njaa iliyokuwa nayo. Sitaki kuwa na watu mbele yangu. Kwa sababu sitakuwa mstaarabu. Usicheze na njaa. Mungu aliponionyesha njaa inakuja juu ya taifa, watu bado wana stoko ya chakula. Hawajui njaa ikoje. Mimi niliona njaa wakati wengine wanakula kabisa. Yaani nilinyimwa, Mungu alinipisha kwenye jaribu zito. Chakula nakiona kwa watu lakini hawanipi. Watu wanahesabu pesa lakini hawanigawii hata kidogo. Sasa hiyo hali yote nimestahimili kuepuka kumkosea Mungu. Nisiwe askofu, nisiwe mchungaji. Watu walinikasirikia mpaka wengine wamenifungulia kesi. Tulitoa sadaka ili tujenge kanisa, yeye akazitumia kwenda kuhubiri injili eti mataifa, eti anasema yeye sio mchungaji. Tumeuza makochi ili sisi tufungue ministry. Sasa tena yeye anasema ni mhubiri tu anayetembea. Injili gani sio na faida? Lazima na sisi tufike mahali tuanze kukusanya sadaka. Alisema kabisa kwa sauti, mimi nitegemea niweke kwa mhasibu wa kanisa. Katukusanya wana maombi, baadaye tufungue kanisa, akatutawanya, akasema Yesu sio mchungaji. Ikabidi vita ikaninukia. Alikuwa ametoa nyumba yake sadaka nikae, ameninyang'anya na nyumba.
Nimekataa kuwa mchungaji. Praise team waliokuwa wanaimba wakanichukia, wakajenga uadui na mimi. Kwa nini usiwe mchungaji? Masharti gani ya Mungu magumu namna hii? Sio tuchunge tu, wanalazimisha niwe mchungaji wao. Nasema sikutumwa kuchunga. Soma Efeso inasemaje? Akatoa wengine kuwa wainjilisti, wengine walimu. Mimi jamani ni mwalimu, sina kanisa, sio mchungaji, siwezi kuwa mchungaji. Au unaweza kuwa na kofia mbili. Nikala ugali baadaye peke yangu, jasho likanitoka. Nilitokwa jasho, lilikuwa limeshakauka jasho, mwili hauna mafuta. Kalipoingia kale kadagaa, jasho likanitoka. Nikasema Baba nakushukuru, nipe hivi chakula kila siku, nipe kila siku kula hivi. Hasa dagaa zenyewe, nyanya ni za mbali, mafuta ni ya mbali, lakini tamu. Sasa wewe asomaye na afahamu. Na ukumbuke ule muda wa kuchambua vichwa na kutoa ile utumbo haupo. Kwa hiyo vilikuwa vina kitu kidogo tu kichwa ili linaachwa. Kwa hiyo wewe ule uchungu mwanzo unasemaga dagaa chungu. Njaa haina cha dagaa chungu.